Wifi, ni kweli?
Ni kweli yangu, ni kweli.
Siamini aise. Yaani jana tu, jana nimeonana naye, ni leo kweli?
Mipango ya Mungu.
Siamini, haki ya Mungu.
Mungu ana makusudi yake.
Basi na Mosi sile sala yangu.
Siamini bado.
Si ya Mungu Damosi. Usilie dadangu.
Shemeji, kulikoni? Mbona imekuwa ghafla sana? Wakati jana tu kaka amekuja kuniona nikiwa mimi naumwa.
Shemeji yangu, mipango ya Mungu hainaga makosa shemeji. Imekuwa tu kama ghafla tu. Mimi nimelala na mwenzangu usiku, kaniamsha najisikia vibaya, nikachukua maji nikampa maji, mara ghafla tu amempalia, anatoa macho mpaka umauti ukamkuta. Shemeji, ni kufa kugumu, msisikie ni kuondokewa kugumu jamani. Lakini shemeji, nishaongea na baadhi ya majirani hapa hapo huko porini, wanaendelea kuchimba makaburi na watu wengine nishaambia kwamba maziko yatakuwa saa 10. Kwa saa 10 tutazika shemeji.
Shemeji, itawezekana vipi?
Shemeji, hiyo haina jinsi. Mungu ameshafariki, mkanga wangu ameshaondoka mimi. Zikwe mapema stilike, anateseka yule ndani jamani nyie. Ah!
Eti dada, itawezekanaje?
Mau. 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 Mau.
Wewe ni mfu, nafsi inayotembea. Hawezi kukuona wala hawezi kukusikia. Una kazi ya ziada ndugu yangu, ili kutoka katika hiyo hali, na unatakiwa ufanye hivyo kabla ya kufikia mazishi yako saa 10.
Mama wewe.
Kaka, unalionaje hili swala? Yaani kaka azikwe leo kweli? Eh? Kumbuka yule anajulikana na watu wengi sana, tena sana. Anajulikana. Hivi kweli azikwe leo? Hicho kitawezekana. Naamini tu tumwambie mama, tujue tunafikia wapi hili swala.
Ni kweli dadangu, hilo swala halitowezekana abadani. Kaka Mkango ni mtu mzito sana hapa kijijini kwetu. Ni mtu maarufu sana. Nani asemjua kaka yetu? Ni kweli kwa kawaida mazishi yanafanyika saa 10, lakini sio saa 10 anasema shemeji. Kwa kawaida msiba ukitokea leo unalala, kesho saa 10 ndo tunazika tulivyozoea hapa kijijini. Sasa dadangu, tukisema tukubaliane na shemeji, twende tukamzike leo marehemu kaka yetu Mkango, hivyo wanakijiji wenzetu watatuchukuliaje au watatufikiriaje? Lakini pia tutakuwa tumemkiuka mama yetu, tumemdharau. Lazima tufanye mawasiliano na mama yetu, tujue mama yetu anasemaje. Yaani kiukweli dadangu, hatutaweza kufanya swala hilo mpaka tuwasiliane na mama. Sisi unajua baba hatuna, kwa hiyo yule ndo mama yetu, ndo baba yetu. Lazima tuwasiliane naye, atakachotujibu ndicho tutakachokifuata. Sawa dadangu?
Da. Ni pengo kubwa sana ambalo ametuachia Mkango, kwa sababu Yeye ndo alikuwa mtu pekee kabisa mwenye msaada mkubwa kwenye familia yake. Lakini pia yeye ni mtu pekee ambaye anapenda kusaidia watu ndani ya kijiji chetu, kwa sababu tunatambua Mkango ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye moyo wa kutoa, wa kumsaidia mwenzie. Yaani inasikitisha na inauma kwa kweli.
Ni kweli, yaani ili ni pigo la kijiji kizima. Mkango alikuwa anacheka na kila mtu. Mkango alikuwa na malengo mengi sana, lakini sidhani kama ametimiza hata moja. Mkango yani ni mtu ambaye kwanza ukimuona huwezi kutarajia, lakini Mkango ilikuwa kama ni kioo katika hiki kijiji. Ule ulikuwa ni msaada mkubwa sana kwa wanakijiji wetu, na hata sielewi, yani sio mimi tu, ni wanakijiji wote hatuelewi. Kifo chake kimekuwa cha ghafla kiasi kwamba unashindwa kuelewa. Tupo katika sintofahamu.
Sasa hizi
Salama.
Salama salama.
Za saizi jamani.
Inasikitisha sana, ni pigo.
Ni kweli. Lakini cha kushangaza kwamba Mkango wanahitaji azikwe haraka sana. Yaani ni kama mgomba ambaye unaenda kuzikwa tunaenda kutupwa. Wakati Mkango ni mtu wa watu ambaye sisi tumeishi naye vizuri sana. Mimi nilikuwa nafikiria huenda angezikwa hata kesho au kesho kutwa, kwa sababu sisi kama vijana tumeishi naye vizuri, yatupaswa tukutane kwa pamoja kwa wingi ili tuweze kumsindikiza au kumstiri mwenzetu. Lakini nashangaa wanasema kwamba azikwe leo leo. Hivi inauma sana. Lakini aliyeichora ndiye aliyeifuta.
shoga yangu, unajua namuonea huruma sana Mwasi.
Sana.
Unajua kipindi anachokipitia sasa hivi ni kigumu sana,
Alo, sijui ataishije.
mpaka namuonea huruma. Yaani Mkango amemwacha kipindi kigumu sana, afu ukiangalia kwa sasa hivi hana ndugu, naye mwenyewe Mwasi bado ni mdogo sana, yaani sijui hata anaishije rafiki yangu.
Alo. Si unajua tena kuifiwa nako kugumu.
Kufiwa ni kugumu najua, lakini ujue Mwasi mimi namchukulia kama dada yangu. Yaani kufiwa kwake kwa mume, yaani mimi roho imeniuma sana. Yaani roho imeniuma, sijui hata niseme nini. Najisikia vibaya. Sijui maisha yake sasa hivi atakuwaje. Sijui ataishi vipi. Yaani
Inabidi aendane sasa na hali. Maana ameshamkuta, tutafanyaje sasa?
ila kufiwa na mume ni mtihani. Ni mtihani sana. Lakini haina jinsi, Mungu ndo alivyopanga. Kama imekuwa imeshakuwa tu, tumwachie ndo anayejua yote.
Haya mwa, teke maji tuondoke.
Haya, poa.
Jamani, tumekutana hapa kwa kusudi moja tu la kujadili juu ya msiba wa kakaangu. Kakaangu amefariki, lakini shemeji anang'ang'ania kaka azikwe. Lakini marehemu ni mtu mzima, ana ndugu, ana marafiki, ana jamaa. Lakini pia tulivyojaribu kufanya mawasiliano na mama, mama amesema kaka asizikwe mpaka yeye atakapofika. Lakini namshangaa shemeji, yani kila nikimwelekeza hataki kunielewa.
Asizikwe kivipi? Asizikwe kivipi?
Asizikwe hiyo vipi sasa shemeji?
Kwa hiyo mimi nimekaa hapa kama kimvuli, si ndio?
Shemeji.
Wewe usinichanganye, umesikia? Alokufa mimi ni mume wangu, mimi sio watu nimechukua nikaekwa ndani wewe, tuheshimiane sawa? Mnaweka maiti mpaka saa ngapi ndani? Maiti mpaka saa ngapi kae ndani ikiharibika? Lazima azikwe. Nyie vipi? Lazima azikwe leo.
Shemeji, rudi.
Lazima azikwe leo. Hapa azikwe asirike.
Haiwezekani.
Nzuri shemeji. Haiwezekani kususia alafu uchukue upinge kauli ya mamako mkwe.
Jamani.
Shemeji vipi wewe?
Haiwezekani.
Mbona tabia mbaya hiyo?
Wewe mtu kweli mtu yani kaka afe leo, azikwe leo. Hapana, hapana, hapana.
Sasa
Yaani badala ya kumfariji nyinyi ndio kwanza napiga piga makelele.
Makelele vipi? Kwa nini azikwe leo?
Sema ameshasema marehemu ataharibika.
Ana mama, mama akasema mpaka aje.
Anaharibika vipi?
Sasa atazikwaje leo?
Lakini hata hivyo mnamuonea. Naye ni mke, ana haki zake za msingi kwa mumewe.
Tunamuonea nini? Wewe sio kwa mama wewe.
Yeye mke na mama, yeye mke na mama ni mama tu. Huwezi kupinga kauli ya mama vipi nyinyi?
Sawa, lakini sio mtu afe leo azikwe leo.
Hapana, yule naye ni mke anahitaji. Au mnamuonea kwa sababu yeye wazazi wake hawako hapa au familia yake haiko hapa.
Hapana, kitu kama hiko hakuna. Kitu kama hiko hakipo, hamna.
Sio vizuri mnavyomfanyia.
Ukweli ndio huo.
Mwacheni naye afanye kile anachokiweza mbele ya mumewe.
Sio mtu kufa leo kuzikwa leo.
Mnachofanya sio vizuri.
Hilo jambo huyu naye huyo hatakuwa na akili vizuri.
Sio vizuri, mimi nakataa kabisa. Yaani nakataa, sio vizuri kabisa.
Inawezekana sasa kwa leo nyie mna lenu nyie.
Hivi shemeji, kwa nini nyinyi hamna huruma? Hamna hata moyo wa huruma hata kidogo yani, eh? Mimi kumbukeni mimi ni mke sio awala. Kaka yenu mimi alinioa, ni mke wake wa ndoa. Kwa nini hamtaki kunisikiliza? Kila saa mimi nasema mume wangu lazima azikwe leo, tena lazima azikwe saa 10. Kwa nini nyinyi mnang'ang'ania vitu vyenu? Tunakaa muda wote hapa tunapoteza muda tunamsubiri nani? Nani wa kumsubiri sisi hapa? Kama mimi kile tunaongea hamnisikilizi. Nani ambaye atakuja hapa atasimama maiti zikwe leo mtamsikiliza? Lazima mume wangu azikwe leo. Mimi sina muda wa kumsubiri nani sijui nani. Lazima mume wangu azikwe leo. Maiti tukule ndani mnajua ilivyokufa. Muda wote huo tunakaa kaa tu hapa tunazunguka zunguka mambo hayaendi, maiti ndani yanazidi kuharibika. Huyo lazima azikwe leo. Mambo ya kusubiri kesho na kesho kutwa mimi siyawezi. Utake usitake shemeji, lazima Mkango azikwe leo tena saa 10, sio vinginevyo.
Shemeji, basi tumsubirie hata mama afike shemeji. Sasa
Hivi inawezekanaje? Mimi
Sikiliza Mkango, nikwambie, huo ndio ukweli halisi. Huo ndio ukweli halisi. Wewe ni mfu, nafsi inayotembea. Ili uweze kutoka katika hiyo nafsi, lazima unifate mimi. Lakini vinginevyo ukichelewa wakishakuzika, usitegemee kama utapona tena. Hilo jambo litakuwa haliwezekani.
Tafadhali naomba nisaidie nirudi katika hali yangu ya kawaida. Nirudi na waonea huruma ndugu zangu. Namuonea huruma mdogo wangu wa kiume, namuonea huruma mdogo wangu wa kike. Wanavyolia kwa ajili yangu, wanalia, wanaumia sana. Nisaidie nirudi, nisaidie.
Najaribu kuhisi maumivu ambayo unayapitia. Najaribu kuhisi maumivu ambayo wanapitia ndugu zako. Najaribu pia kuhisi maumivu ambayo wanapitia wanakijiji kwa kuondokewa na mtu muhimu sana katika kijiji chao.
Ndio.
Lakini pia najaribu kuona maumivu ambayo wanapitia ndugu zako kwa kuondokewa na kiungo wa familia. Mimi nitakusaidia,
Utanisaidia,
ila lazima apatikane mkunga. Tukimpata yeye ndio tutajua ufumbuzi wa tatizo lako.
Dada, utaratibu wa kaburi uko tayari. Sasa nafikiri ni wakati wa kupanga mambo mengine ili tuweze kupeleka mwili kama unavyodai kabla saa 10 marehemu azikwe.